Kipenda tusome katika kitabu cha Zaburi 27 kuanzia mstari wa kwanza. Psalms 27 verse number 1. Maandiko inasema, Lord, you are my light and my savior. So why should I be afraid of anyone? The Lord is where my life is safe. So I will be afraid of no one. Evil people attacks me. They might try to destroy my body. Yes, my enemies might attack me and destroy me, but they will stumble and fall. Even if any army surrounds me, I will not be afraid. Even if people attack me in war, I will trust in the Lord. Penda unisomee kifungu hicho kuanzia mstari huo wa kwanza.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lilipojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuamini na tuombe kwa ajili ya neno hilo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na ukuu wako. Ni asante kwa neno lako ambao limetujia asubuhi ya leo. Ninaomba Bwana ukatuponye, ukaweze kuinua mioyo yetu na ukatuopoe mikononi mwa watesi na mikononi mwa maadui, tukainuka na kuona wokovu ulioweka kwa ajili yetu. Nuru na mwangaza wako ukatuangazie, maana wewe ni Mungu mkuu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Neno la Bwana linasema, Bwana nuru yangu ni mwogope, na wokovu wangu ni mwogope nani? Ya kwamba Daudi akawa anauliza, maana kulikuwepo katika hali ya kutatisika ama katika hali ambayo iliyokuwa ni ya kutishia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akafika mahali akauliza, sasa Bwana, wewe unuru yangu na uokovu wangu, sasa nimwogope nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani huyu ni mtu ambaye amesukumwa akafika kwa ukuta, sasa amesema let whatever will come come. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha kitakachotokea kije. Bwana asifiwe sana. Hebu soma mstari huo wa kwanza.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
Yaani Bwana ni ngome ya wokovu wangu, sasa ni mwogope nani? Amesukumwa mpaka akafika kwa ukuta, akasema sasa ni Bwana ndiye ngome na ndiye wokovu na ndiye anaweza kunilinda kufikia mahali pale. Ikawa sasa ana tumaini ingine, ana jambo lingine ambalo anaweza kulisema. Ikawa katika moyo wake na katika njia zake kuna mambo ambayo yamemsukuma katika ukuta, na aliposukumwa akaona sasa mahali imefikia ni Bwana. Akasema, Bwana ni nuru yangu na ni ngome yangu, ulinzi wa uzima wangu, ya kwamba Kuishi kwangu na kutembea kwangu ni Bwana. Kwa hivyo sasa nitamwogopa nani? Maana hata ninayetaka kumwogopa ana uweza wa kunikalisha ama kunipea kuishi, ana uwezo wa kuniangazia, ana uwezo wa kunifikia, ana uwezo wa kunenda, ana uwezo wa kufika katika hatua ambazo ninazozitazama. Hivyo akauliza, sasa Bwana, ni wewe ni ngome na msaada wangu, sasa nimwogope nani? Whom should I fear? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana mioyo ya watu hufika katika kiwango cha kuogopa. Wakati watu wanapopitia katika matatizo, wanafika mahali wanaanza kuogopa. Wanapopitishwa katika majaribio magumu, inafika mahali wanapatwa na hofu. Wanapopitishwa katika vita zilizo nzito, inafika mahali wanapitishwa katika, sasa wanaanza kuogopa, kwa sababu mambo wanaoyaona hata wao wenyewe yamewakalia na yamekaa kuwachanganya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyakati mingi tunashindwa vita, huwa hatushindwi kwa sababu tunastahili kushindwa, huwa tunashindwa kwa sababu ya hofu, kuogopa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati tunapotazama na tunapoangalia kule tunapokwenda, unapata sasa tunapatwa na hofu, maisha yetu yanapatwa na hofu, njia zetu zinapatwa na hofu, hatua zetu zinapatwa na hofu, na hivyo katika ile njia twajipata katika hali ya kuchanganyikiwa, twajipata katika njia ya kuchanganyikiwa, twajipata katika mapito ya kuchanganyikiwa, twajipata katika hatua za kuchanganyikiwa, na hivyo katika kule kutembea, basi twapata hatufikii katika hatua zile ambazo tulizotamani kufikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Saa hii tukianza safari na uwe uko na hofu, uwe unaogopa, ni vigumu sana kufika mwisho wa safari pamoja nao, maana kuogopa kwako kunaweza kukufanya ukarudi nyuma, ama ukaondokea safari, ama ukajiondoa katika kile ambacho tuliokuwa tunatekeleza. Kwa nini? Kwa sababu umepatwa na uoga, kwa sababu kuna hofu katika maisha yako, kwa sababu kuna hofu katika mapito yako, kwa sababu kuna hofu katika njia zako. Hivyo wajipata sasa kuna jambo ambalo linaleta hofu, na hivyo moyo wako unapatwa na hofu. Ndiyo sababu maandiko inauliza sasa, Bwana ngome yangu, unuru ya Mungu ni unuru yangu, sasa nimwogope nani? Whom shall I fear? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tunapojipata katika njia ile, tunapojipata katika matatizo, huwa tunaogopa sana. Hata ninajua kuna kitu kinaweza tokea, hata ibada ikiendelea, kila mtu apatwe na hofu. Sasa ukute hana amani, hana utulivu. Kwa nini? Maana hofu imeingia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo hofu inapoingia inasababisha watu kutofikia Bwana, inasababisha watu kutotembea katika ukamilifu, inasababisha watu kuanza kutembea, kuanza kwenda katika njia zilizo tofauti, inasababisha watu kuanza kwenenda katika mapito yale ambao hawakutarajia. Wanaingia katika fear, they enter to the point of fear, kwa sababu vitisho vya maadui zimeongezeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo asubuhi ya leo ningependa nikakwambie, ondoa hofu katika maisha yako, wacha kuogopa. Kile unachokiogopa hakuna kitu. Bwana ni ngome ya maisha yako. It is not you who live, si wewe unaishi, bali ni Kristo aishie ndani yako. Haleluya.
Amen.
Na Kristo anayekaa ndani yako anaweza kufanya mambo yote, anaweza kutekeleza vitu vyote, anaweza kusababisha mambo yote kutendeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kile chochote kitakachokuja katika maisha yako ukiwa na Kristo kitakuwa ni cha sifa na utukufu kwa ajili ya jina lake. Hakitakuwa Kuwa ni cha kukuangamiza, hakitakuwa ni cha kukuzamisha, hakitakuwa ni cha kukuondosha katika utukufu wa Mungu, bali kitakuwa ni cha kukupandisha upeo wa juu, kitakuwa kinataka kukukweza katika upeo mwingine. Kwa hivyo mambo yote yanapotendeka, usiyaone kuwa ni mambo ya kawaida, ama usione kama ni kitu cha kuja kukuangamiza. Hapana, Bwana ana kusudi na lengo na mpangilio wa maisha kwa kila hatua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo mambo haya yanapotokea, na hivyo njia hizi zinapotokea, na hivyo mamlaka haya yanapotokea, yanaleta mabadiliko, yanaleta uweza, yanaleta kibali, yanaleta neema ya kwamba unapomkaribia Bwana naye Bwana anakukaribia. Na hivyo tunaacha sasa kuogopa. Maisha yetu yanatoka katika hofu, yanatoka katika kuogopa, yanatoka katika njia za kuogopa, yanatoka katika hatua za kuogopa, na tunasema sasa tunamtumikia Bwana. Tunaanza kukiri sasa, si sisi tuishie tena, ni Yesu akae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kisoma mstari wa pili utaona maandiko inaanza kupeana ni vitu gani Daudi zilizokuwa zimeanza kuleta hofu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba kuna mambo yaliyokuwa yanataka kuleta hofu katika maisha ya Daudi, akalete hofu katika maisha ya watenda kazi, na hivyo hata nasi twajipata katika vita na katika mashambulizi na katika vikwazo vya aina hiyo hiyo, ya kwamba twatishiwa, ya kwamba twafinyiliwa na watu wenye nguvu, twafinyiliwa na watu wanaokaa kuwa na uwezo kutuliko, tunafinyiliwa na watu walio na mamlaka kutuliko. Sasa tunapatwa na hofu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo mambo haya yanaleta matatizo katika mioyo. Ndiyo unatembea na unaenda katika hatua, lakini wakuja kujipata mahali ulipo, kinachokupeleka ni vita, kinachokupeleka ni tatizo, kinachokupitia ni hali ambayo ni ya kukalia. Na hivyo wajipeana mbele za Bwana, wajipeana katika uwepo wa Bwana, wajipeana katika utenda kazi wa Bwana, wajipeana katika mamlaka ya Bwana, because there is something that you are intending to attain. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo kwa sababu tutamwendea, hatumwendei kwa sababu ingine, tunamwendea kwa sababu yeye ndiye uhai na uzima wetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye ndiye uhai na uzima wetu. Hebu nisomee mstari wa pili.
Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watesi wangu waliponikaribia, walipojipanga wanile nyama. Haleluya.
Amen.
Ya kwamba watesi wangu, I want to tell you, kuna watu uketi wakitarajia kukumeza, wakitarajia kukukula, wakitarajia kukugawana. Maisha kuna watenda kazi wa giza, wale wakaao wakipanga njama za kukugawana, wakipanga njama za kutawanyisha. Kuna wale ambao kaa wakitegea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama umeshawahi kaa na watu unasikia wakisema kama fulani angeondoka pale tungekuwa tumefaidika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani unakaa na watu wako na wewe, lakini wanahisi ni kwamba wewe ndiye umekuwa kisingiti kikubwa. Wanasema fulani angeondolewa pale, sisi tungekuwa tumepita. Fulani angeondolewa pale, tungekuwa tumefanya vituko mahali hapa. Fulani angeondoka katika eneo hili, tungekuwa tumekwea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo maandiko inasema watu waovu hukaa wakipanga njama, they live to plan ya kunila, Wanapanga njama ya kusambaratisha. Unajua hao walikuwa wanapanga njama ya kuila nyama ya Daudi, lakini katika maisha ya leo watu wanakula tu. Watu wamekaa katika maisha ya kukula maisha ya watu, watu wamekaa kukulia maisha ya watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si mnaendaga unasikia fulani ananikulia. Hallelujah.
Amen.
Si unasikianga huyu jamaa ananikulianga sana. Why? This person is eating your life. Anakulia maisha yako. Badala ya upewe kilicho haki yako, anaenda anasimama kwa lango, anachukua sehemu ya haki yako anakula, na wewe unapewa kadogo tu for survival, not what you deserved. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hicho kitu kimeinuka na kimeingia katika taifa la Kenya kwa njia ya hali ya juu. Maana ukitembea hata kwa zile makampuni zinafanya kazi, unaenda unakuta kuna mtu mmoja si mfanyikazi, lakini alikuja kubloku akuwe yeye ndiye anadili na wafanyikazi na mwenye kampuni. Sasa unakuta yeye anakulia katikati ya mfanyikazi na mwenye kampuni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana ni mtu aliyeandaliwa kukulia, si ya kwamba ni maisha yameanza leo. Si maisha yameanza wakati huu, ni kitu kilichoanza zamani. Watu waliyetaka kukulia maisha ya wengine, watu waliyetaka kukulia baraka za wengine, watu waliyetaka kukulia maono ya wengine, watu waliyetaka kukulia familia za wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Daudi akasema, tazama watu hao wanataka kunila, wanataka kuingawana nyama yangu, ya kwamba nyama ile ungekula jioni inagawanwa, unapikiwa na kadogo tu. Bwana asifiwe sana. Unajua, nimekuja kugundua, nimekuwa nikifanya research, nikakuja kugundua, unaona hata hawa watu wanafanya kazi huku kwa makampuni wangekuwa wanalipwa mshahara mzuri. Tatizo kuna mkulaji aliyeingia katikati, na hivyo akaenda akajipendekeza na akajiita mzuri, akasema ninaujua, ninaweza kuongea na hawa, na wakileta tatizo nitaondoa huyu mwenye analeta tatizo na nilete mwenye hana matatizo. Si ya kwamba si ni matatizo, anaondoa yule anakaa kuona na anaelewa na kile kinachoendelea. Akikuja kusema hapana, haistahili, anakamatwa, anatupwa nje, na panaletwa mtu mwingine ako na matatizo ndio akuliwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivyo unapata wakulaji, acha niwaite wakulaji, wamekuwa wengi sana, they have become too much. Na hivyo katika kila section unapata, kama ni kwa kazi unapata kuna watu wanakula, kama ni kwa watu wa serikali unapata kuna brokers. Ukienda kwa kila operation, kwa biashara unapata kuna brokers. Ukienda hata kwa makanisa unapata pia kuna brokers everywhere. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawataki kutekeleza na kupokea kilicho cha haki, bali wanataka kukulia. They want to eat the flesh of the others. They want to eat the asshole of the others. They want to eat, to work and to oppress, and then go, they oppress the sons of God. Wanakalia watu wa Mungu, wanahangaisha watu wa Mungu, wanatesa watu wa Mungu, wanatesa kundi la watenda kazi, na hivyo jina la Bwana linakaa kudunishwa katika upeo ule, maana watu wanapomlilia Mungu, sasa naye Mungu atakuja kuwaokoa toka mikononi mwa watu hao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu waovu wapangao njama za kuangamiza. Hebu nisomee mstari wa 3 alafu tumalizie mahali pale.
Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jeshi lijapo kuinuka, ipo majeshi yapo. Majeshi yatainuka kinyume na watu.
Majeshi yatainuka kinyume na wapendwa, majeshi yatainuka kinyume na watumishi, majeshi yatainuka kinyume na washirika, majeshi yatainuka kinyume na familia. Na hivyo katika kila mpangilio na katika kila ngome, katika kila taratibu, katika kila kundi, hakuna kitu duniani hakina jeshi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mahali utaenda ukute hakuna jeshi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kwa kanisa kuna kuanga na majeshi, tunakuanga na majeshi tofauti tofauti. Vile taifa lilivyo na majeshi tofauti tofauti, unapata hata kanisani kuna majeshi tofauti tofauti. Kuna yale majeshi ya indano, wale wanaitwa internal security au ni intercessors. Pia tuna yale wale wanaitwa defense army ni ushers. Kukuja ukileta fujo wanakukamata nje. Hakuna mahali hakuna jeshi. Wala siweza.
Amen.
Kwa nini? Maana fujo na vita zinaweza tokea wakati wowote. Kuna mtu anakusudia kuangamiza na kuondoa, ya kwamba unapata katika kila utenda kazi, there is an army that is present for the work. Kuna jeshi lililo tayari ya utenda kazi, na hii ndiyo sababu Mungu hufanya kazi na the available people, hafanyangi na wale hawako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kama ni jeshi ambao liliyowekwa katika nafasi likatekeleze kazi, Bwana ataenda kulifuatilia akalifikie. Bwana ataenda kulisimamisha ndio likapate kuinuka. Bwana ataenda kuitekeleza na ataenda kuyafikia maono yale ambayo yaliyowekwa kwa malengo na kwa makusudio ya Bwana. Wateule na wapendwa wa Bwana, ningependa kuwahimiza mchana wa leo ya kwamba tukasimame katika nafasi zetu, ijapo majeshi yatainuliwa. Bwana asifiwe sana. Ijapo majeshi yatainuliwa, ijapo watu wa kupigana nawe watainuliwa, maana as long as you are in the land of the living, hautakosa watu wa kupigana nao. Ukitenda mema, kuna watu wa kupigana nawe. Ukitenda mabaya, kuna watu wa kupigana nawe. Ukikaa ni kama hautendi mabaya na utendi mazuri, pia kuna jeshi ya kupigana nao. Hakuna mahali utaenda ukute ati kuna usalama. Hapana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba unaposimama katika nafasi ya kutenda mema, kuna jeshi litainuka lianze kukupiga kwa sababu ya mema unaotenda. Utakapotenda mabaya, watu ndio watakuinukia, nao wawatenda mabaya, wakupige na wakuondoshe. Utakapokaa ni kama waelewana na kila mtu, kuna vita zingine utaanza kupigwa, na ndiyo sababu utapata kuna mtu anakupeleleza, anatafuta udhaifu wako. Ni wapi tutakapompata? Ni wapi tutakapoingililia? Ni wapi tutakapopigania? Ni wapi tutakapopita tumwangushe? Ni wapi tutakapopita tupigane naye? Ni wapi tutakapopita ndio tumrudishe nyuma? Ni wapi tutakapopita? Ukiwa umeokoka uko katika vita kali. Ukiwa hujaokoka pia vita ziko, si ati uko kwa amani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba ukiwa ndani ya kanisa utapata kuna vita ambazo zinaendelezwa ili utolewe nje, na ukiwa nje utapata kuna vita ambazo zinakupiga mpaka unatamani kukimbia uingie kanisani. Yes, that is how the world is and that is how the army operates. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba twahitajika tukajielewe na tukaelewe majeshi yapo yale yasimamao ili yakaweze kutekeleza na kutenda kazi. When you are inside you will be in battle. When you are outside you will be in battle. Maana kuna jeshi lile linapigana ukiwa nje na kuna jeshi lile linapigana ukiwa ndani. Kuna watenda kazi wale Wanafanya kazi ndani na kuna watenda kazi wale wanafanya kazi nje. Wherever you are, majeshi yatakapoinuka, when army, wakati majeshi yatakapoinuka, wakati majeshi yatakapoingia katika vita, we will need to get somewhere. We will need to arise. We will need to arise and position ourselves. We will need to arise and position our steps. We will need to arise and wrestle with the hand. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana maandiko inasema ya kwamba ijapokuwa jeshi litainuka kupigana nasi. Hebu soma.
Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati jeshi limejipanga lipigane nawe, usiogope. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wajeshi wakijipanga, watawala wakijiweka katika utayari, watu wakikupangia njama, watu wakipanga mambo, vita vikiinuliwa na vikiwekwa katika utayari, usiogope, maana Bwana yu pamoja nawe. Our God is together with you. Our God will work with you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba usiogope, maana watu wengi huogopa, ndiyo sababu sasa unapoanza kuogopa unakuta unaanza kurudi nyuma. Unapoanza kuogopa unapata tunaanza kukaa katika njia ya kukaliwa. Unapoanza kuogopa unapata tunaanza kukaa katika hali ya kutetemeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo tunapoanza kutishiwa unakuta mioyo inaogopa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ningependa nikwambie leo hii ukianza kuogopa, you will insert problems in your life, unaingiza mashida. Siku ile utaanza kuogopa hivi, ndio siku unaanza kuingiza matatizo, maana itaonekana oh, ameogopa eh. Kwa hivyo sasa tukipress kidogo tu ataondoka. So we have to position ourselves. Twahitaji kujiweka katika upeo uliye salama, twahitaji kujiweka katika nafasi iliyo salama, twahitaji kujiweka katika utendakazi uliye salama, twahitaji kusimama katika nafasi iliyo salama, ili katika kutishiwa kwetu pasi kuwepo na neno lolote litakalosimamisha na kuzuilia utenda kazi katika nyumba ya Bwana, itakaozuilia jeshi la Bwana kutotimiliza na kutotekeleza makusudio ya Bwana. Pasiwe katika njia ile yeyote atakayesimamisha na jeshi la giza kutokamilisha kile Bwana alichokusudia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana majeshi yapo, sitakwambia hakuna, iko. Ukitembea ujue kuna majeshi, ujue kuna vita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua nyakati zingine tulipo watu wakiokoka wanaweza tunakosanga, hatuwaambiangi kama ni vita. Hapo ndio wahubiri saa zingine tunakosea, tunawaambianga kwa Yesu ni mzuri, hatuwaambiangi kama kuna vita, lakini tuna kile kinatupea nguvu ni kwamba si tunakuanga na tumaini ya kwamba hata kama kuna vita tutashinda. Anasifiwe sana.
Amen.
Hata kama vita ziko, nina uhakika tutashinda. Hata kama mashambulizi yapo, nina uhakika tutashinda. Hata kama majeshi yatainuka makundi saba, ninajua ya kwamba Bwana atatushindania. Hata kama majeshi yataletwa kwa ngome, wasimame katika ngome tulizotawala. What I have assurance of ni kwamba Bwana atatupea ushindi, hatutashindwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyakati zingine watu wanaweza kuangalia na wote waseme kweli, huyu ameshindwa, huyu amelemewa, huyu hakuna kitu atafanya.
Wanaweza kuinuka na waseme. But when God looks at you, wakati Bwana anapokuangalia, wakati Mungu wetu anapokuangalia, wakati mfalme wa uzima anapokuangalia, wakati mfalme mwenye utukufu anapokuangalia, unapata analeta mabadiliko na analeta uweza na analeta utimilifu kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo kwa njia ile kanisa likainuke pasipo na kuogopa, wateule wakainuke pasipo na kuogopa, watenda kazi wakainuke pasipo na kuogopa. For the army of the Lord. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mtumishi wa Mungu Elisha alipopamiwa na majeshi ya Wasiria, Bwana asifiwe sana, ya kwamba jeshi likakuja likamzunguka akiwa na mfanyikazi aliyekuwa anaitwa Gehazi.
Amen.
Mambo yakakuja yakaharibika, watu wamemtafuta usiku na mchana, wakajua na hapa ndiyo kijiji aliyoko na hii ndiye mji anayekaa. Wakakuja majeshi wa Syria wakamzunguka na wakazunguka hema yake. Wakati Gehazi alipoambiwa enda uchungulie, alipotoka nje alirudi akamwambia sisi kwisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua nyakati mingi unaweza kuangalia uone uchache na upungufu tulio nayo. I want to tell you it is not about our weakness. It is about the great army that is around our lives. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba wakaangalia na wakaona, mtumishi wa Mungu Elisha ako mahali pale, amezingirwa na majeshi ya Syria, wanataka kumwangamiza, wanasema tutamumaliza, maana yeye ndiye hujulisha majeshi ya Israeli tukienda vita. Hivyo tukimwondoa tutawavamia na tutawaondoa. Hivyo tukimwondoa tutakuwa tumemalizana nao. Hivyo tukimwondoa tutakuwa tumemaliza kazi yao. Akatazama na akaangalia, akaona sasa na kizazi kilichobaki ni tuende tukazingire mtumishi huyu. Walipoenda wakaingia, wakapata, wakajua nyumba yake ni ile, wakajua mahali anapoishi ni pale, vile ambavyo wachawi wamejua mahali unapokaa ni pale, na wanajua mahali ulipozaliwa ni pale. Wanapokupiga vita, wanakupiga vita kwa ufahamu, si ya kwamba wanakupiga out of research. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wametafuta na wakafuatilia, wakapata maeneo na mazingira ambayo yaliyokuwa yanahitajika, mpaka wakapeleleza wakajua kwa nyumba, mpaka wakapeleleza wakajua ya kwamba na tukienda mchana anakuanga ametoka akaenda shughuli, tukienda usiku ndio tunapata amelala, ya kwamba wakawepo na ufahamu wa kuchunguza. Ningependa nikwambie mpendo, mchana wa leo ya kwamba maisha yako yanapelelezwa kila siku. Adui anayekutafuta na jeshi la giza linalokutafuta linakupeleleza kila siku, linataka kujua unalala saa ngapi na unaamuka saa ngapi. Jeshi la giza linaokuja kukupigana nawe linatafuta na linachunguza unaomba saa ngapi na ni saa ngapi haujaomba. Linataka lielewe wewe kuna wakati gani unasomanga Biblia ama uliacha. Haleluya.
Amen.
Wakapeleleza ili wakaweze kujua. Walipopeleleza wakajua, wakakuja wakazingira nyumba yake. Gehazi aliyekuwa mfanyikazi akaamuka akaangalia mlima, maana walikuwa wanakaa mahali pa juu kwa mlima ndiyo waweze kupata ujumbe kwa wepesi. Unajua, wakati tunapopanda juu kidogo tunapata wepesi wa kuwasiliana na mbingu. Wakati tunapojikataa na kupaa katika imani, tunakaa mahali pa Bwana. Na kwa sababu nyakati za kale haikuwa ni kupandisha.
Imani walikuwa wanaambiwa twende kwa mlima. Musa aliambiwa twende mlimani Sinai. Joshua alipoenda aliambiwa twende kwa mlima. Wale waliotangulia hata Elija walikuwa wanapanda mlima wa Karmeli wakatoe sadaka. It was not about faith and raising. It was about climbing and exercising. Bwana asifiwe sana. Wakapanda katika njia ile. Alikuwa anakaa, alipoamuka Gehazi akaenda akamwambia mfalme, akaenda akamwambia mtumishi wa Mungu, sasa kulingana na vile ninaona, sisi tumekwisha, majeshi ya Wasiria yametuzunguka, majeshi ya Wasiria yamekuja katikati yetu, majeshi ya Wasiria yanatawala katika mlima huu, maana nikitokea farasi zimejaa kila kona. Ningependa nikwambie mchana wa leo, farasi za watesi wako ziliyezingira maeneo na makao ya kwako, mazingira ya kwako yaliyochafuliwa na farasi za Wasiria, Lord shall save you, ya kwamba Bwana ataenda kukuokoa. Haitegemei ni farasi ngapi walio nazo, kinachotegemea ni Mungu tunayeabudu. Kinachotegemea ni vile hali ilivyo. Wakati Gehazi alipoona akaogopa na akarudi nyuma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo yatakayotokea katikati ya watu, badala ya kuchukua hatua ya imani ya kusonga mbele na kuomba, wanarudi nyuma, wanasema na hapa sasa mimi ninarudi nyuma, na hapa mimi sioni kama kuna kitu. Yaani badala ya kusimama imara na kuchukua hatua ya kusonga mbele, badala ya waende mbele, wanachukua hatua ya kurudi nyuma. I tell you, it is not about taking the step back. It is about marching forward. Wakati wanajeshi wanapoenda kwa vita, there is no room for going backward. It is forward. Hata kama vita zimechacha, vita ni tusonge mbele. Hata kama wenzako wamepigwa wakauawa wote, hakuna kusurrender. You keep on going, we are forward, marching forward. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaangalia jambo hilo na likaleta tatizo katika maisha, likaleta tatizo katika maisha ya Gehazi. Lakini mtumishi wa Bwana akiwa ndani tu ya hema, akiwa ndani ya nyumba yake, alipoletewa ujumbe akaambia Gehazi, wewe usijali, tuna jeshi kuu. Bwana asifiwe sana. Akaambiwa wewe usijali, ya kwamba mambo unayoyaona yakikutishia, tuna matendo, tuna Mungu atendaye makubwa, ya kwamba mambo yaliyokulemea, tuna Mungu atendaye mambo makubwa. Magonjwa yaliyekataa kupona, tuna Mungu aponyaye, ya kwamba umasikini uliyekataa, tuna Mungu abarikie, ya kwamba vikwazo vilivyowekwa, we have a mighty God who can do anything. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikawa wako na nafasi, ako na nafasi ya kuelezea, na alipoelezewa Gehazi, yeye akaongopa na akakaa kusubaa. Mpaka ikahitaji akarudi akamwambia, hapana, hapa imekwisha. Mtumishi wa Mungu akamwambia Mungu, fungua macho ya huyu mtu aone farasi tuliye nao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kikifika mahali ya watu waambiwe wafunguliwe macho waone farasi tulizo nazo, ina maana wamepungukiwa na imani kidogo, ina maana ya kuwa wameingiwa na kuogopa, ina maana wameanza kuingiwa na mashaka. Wanaona inaposemekana itatendeka, wanaanza kuona ni kama itendekake. Wanapoambiwa mtainuka, wanaanza kuuliza ni nani aliinuka tukaona. Wanapoinuliwa mtabarikiwa, wanasema ni nani aliyebarikiwa tutaona tukaona. Wanapoambiwa tutaweza kukwea, wanasemezana, wanaangaliana, wanaona hakuna aliyekwea. I tell you, it is not about your sight. Si kuhusu kuona kwako na kuona kwa maisha yako, si kuona kwa mawazo yako, ni kuhusu kuona kwa ufalme.
Your side. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo kama tungepelekwa kwa kutazama kwa mwili, wengi wetu hatungefikia na hatungekubalika, na hata tukienda tungepuuzwa. Lakini kwa sababu ya jicho ya kiroho, wale waliokataliwa wakawa ndiye watu wa dhamana, wale walioonekana duni, Bwana akawainua na akawaketisha na wafalme. Wale walioonekana wasiyekuwa wa msaada wakawa ndiye watu wa kutumika, because our God does not look carnally, he looks at the heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yakabadilika. Gehazi ana mashaka na mtumishi wa Mungu ametulia. Unajua sasa alikuwa anatarajia akiambia Elisha mambo yameharibika, aanze kutafuta mbinu ya vile wataepa. Ah, hatutaepa. Bwana asifiwe sana. Hatutaepa. We must face what is coming on our way because our God is with us. We will not fear even though they have evil plans, even though they have evil schemes, we will not fear. Hatutaogopa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akatekeleza na akaenda. Wakati ilipofika mahali pa Gehazi, akafunguliwa macho. Maandiko inasema akafunguliwa macho, akaona farasi waliye na makasha ya moto, akashangaa, akauliza, aja, kumbe tuko na majeshi mingi hivi. Haleluya! Baada ya kuona ile uweza ukaondolewa, akabaki yule Gehazi. Sasa ukakuta Elisha akipiga kona, Gehazi yako hapo nyuma, akiamuka anaamuka na yeye, maana sasa anajua anything can happen anytime. Na hivyo majeshi yakakamatwa. Mungu, Elisha akatokea na akawaita, akawauliza, mnatafuta nani? Wakasema tunatafuta Elisha. Akawaambia, hata hapo mlipokuja kutafuta sio hapo, kujeni twende niwapeleke kwake, ninamjua na ninajua kwake. Na wakatoka vizuri, wakamfuata, wakaenda na yeye, wakatembea na yeye, akiwapigia stori, akiwaelezea vile huyo mtu anafanyanga kazi. Wakaenda wakaingizwa katikati ya mji wa Israeli, wakaingizwa, wakaenda wakaingizwa kwa mfalme wa Israeli, wakaingizwa, wakaambiwa sasa kaeni hapa. Mfalme akaamuka, Elisha akaenda akamwambia, nimekuletea maadui waliyekusumbua miaka mingi. Today tunaenda kuondoa maadui waliyekusumbua miaka mingi, watakamatwa, tutawapeleka polepole mpaka katika uwepo wa Bwana. Hakuna. Haleluya. Akaenda akiwapigia hadithi polepole, akiwaelezea vile mambo yanaweza kubadilika, akiwaelezea vile huyo mtu atakavyokamatwa, akiwaelezea vile watakavyoangamizwa. Ningependa nikwambie watu waliyekuja kwa njia yako wakiwa na mipango ya kuja kukuangamiza, our God will die overturn them and they will become your help. They will become your help. Watakuwa msaada wako. Watu waliyekuja wakija kuangamiza, our God will turn them and they will overturn their way. He will turn their schemes. Mipango iliyokuwa ni ya kukuangamiza itabadilishwa na kuwa ya faida kwako. Kilichokuwa ni mateso kwa Elisha kilibadilishwa na kikawa msaada kwa taifa la Israeli. I tell you, the army that is set to fight your battle, God will turn it around na ataitumia kuendeleza kazi aliyokusudia. Haleluya!
Amen.
Ya kwamba kwa matendo haya our God turned it, na wakapelekwa polepole mpaka wakaenda wakajipata State House ya Israeli. Akaambiwa, mfalme akaambiwa ndio hawa. Akasema wacha nichukue upanga nimalize, sababu sasa hata sasa siendi kwa vita, nitawamalizia wapi? Akaambiwa na mtumishi wa Mungu, hapana, usiguse, wapee chakula.
Wapewe chakula wakule, wapewe kile wanachohitaji. Wakapewa kila kitu, na walipopewa akamwambia waachilie warudi waende nyumbani mwao. Walipojua wako ikulu, wote waliingiwa na hofu, wakajua wameangamia, wakajua wameenda kuisha. Lakini kusudio la Bwana, he wanted to show his mighty hand. Sometimes you are taken to battles, not that you may fall, but that God may show his might hand around your people, that God may show the authority that he has for you. Ai, hallelujah.
Amen.
Wacha niachie hii injili hapa, tutaendelea hiyo siku nyingine. Maana mambo haya yapo katikati ya wapendwa, tumekamatwa tukapelekwa katika vifungo. Ninataka nikwambie leo ya kwamba kifungo ulichofungwa na maadui zako, hicho ndicho kitaanza kukulisha leo. Ninataka nikwambie ya kwamba uchawi uliyerogwa na maadui wako, hiyo ndio utageuka na uanze kukulisha sasa. Hapo walikupeleka ukahangaikie, chakula chako kinaanza katika hatua hiyo. Hapo ndio utaanza kumsifia Bwana ya kwamba Bwana wa mabwana ainuliwe, maana ametenda mema, ya kwamba Bwana wa majeshi na atukuzwe, maana amenipea kizima jangwani. Bwana wa mabwana na asifiwe, maana ameniinua toka katika umateka. Bwana wa mabwana na atukuzwe, maana nimeuona mkono wa Bwana. Haleluya!
Amen.
Ya kwamba mambo haya yakafunuliwa kwa kusudi na kwa lengo. Haleluya!
Amen.
Mfalme ako katika ikulu, anasema nitaangamiza. Naye mtumishi wa Mungu anamwambia hapana, wape chakula wakule, alafu waachilie warudi njia ya kwao. Kutoka wakati huo Syria haikuinukia Israeli tena, vita ilikomea hapo. Baada ya kupewa chakula na kuambiwa majeshi, sasa nyinyi amkeni na mrudi muende kwenu, hawakuwahi rudi kuja kupigana na Israeli tena. That was the end of the battle of Syria, Israel. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mahali tutamalizia leo. There is somewhere where we will make it end today. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba matatizo hayo yaliyotengenezwa yakae ni kama ndiyo tatizo kwako, God will make a resolution today, and that is where your success will begin. Hapo ndio mwisho wa vita vyako utaanzia, ya kwamba umepigana nao siku mingi, lakini mwisho wa vita unaanzia pale. Walikuja kukuzingira wakumalize. Hautaishia mahali pale. You shall rise and make an history. Utainuka na utafanya na utaleta historia, maana aliyekataliwa alikubalika, aliyekuwa duni akainuliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hii ndiyo sababu Yesu alipokuja akihubiri Injili akasema chakula cha watoto kisipewe mbwa. Naye mama akasema ingawaje hata mbwa hastahili kupewa chakula, lakini huwa anaokota kwa meza ya bwana wake, akiangusha anaokota. Na maana mwenye meza akiangusha aokotaji, lazima naye mbwa akuwe mahali pale aokote. Yesu akasema, na sijaona Israeli, sijaona imani kama hii katika Israeli. I tell you, things that are not expected to be seen in your life, they will be seen for the greatness of the kingdom of God. Ingawaje nimekuwa nikihubiri na nikipelekea watoto chakula, akasema ya kwamba hata mbwa huokota katika meza ya bwana wake. Akasema ya kwamba Bwana ikasema ya kwamba ingawaje nimekuwa nikipea hawa watoto chakula, lakini sijaona imani kama hii ndani yao. Ingawaje nimekuwa nikiwahubiria na nikiwatendea miujiza, lakini bado sijaona imani kama hii. Kukawa kuna kitu ambacho amekiona kilicho cha kipekee. Ninatangaza leo katika jina la Yesu, katika maisha yako kukaonekane kitu cha kipekee, kile ambacho hakikutarajiwa na Maisha ya wengine, katika njia zako kukaonekane kitu ambacho ni cha kipekee, kile ambacho hakijaonekana katikati ya washirika wengine, ndani yako kukaonekane kitu cha kipekee, kile ambacho hakijaonekana katikati ya wazee wengine, ndani yako kukaonekane kitu cha kipekee, kile ambacho hakijaonekana katikati ya wamama wengine. Can somebody say yes today? I am the person to be seen today. Mimi ndiye mtu nitakayeonekana. Ya kwamba akasema, ingawaje chakula hiki kilikuwa ni chakula cha watoto, lakini hata kama hii naona kama umbwa, kuna kitu cha kipekee, kuna jambo la kipekee. Wateule na wapendwa wa Bwana, can something be seen in you, ya kwamba katika ibada ya leo kuonekane kitu tofauti na watu wale wengine.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ya kwamba maisha yako yaonekane tofauti. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akasema ya kwamba katika mambo haya sijaona hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba kukaonekane kitu katika madhabahu ambacho hakijaonekana na washirika wengine. Unajua, kunapoonekana kitu hakijaonekana na watu wengine, everybody will stand aside to see. Alipoambiwa na sijaona imani kama hii hata katika Israeli, unajua hicho kitu kilikuwa ni cha kushangaza. Ingawaje mtu huyu ni mtu wa imani, ingawaje mtu huyu ni mtu wa Israeli, ingawaje mtu huyu ni mtu wa mataifa, aliyetoka katika mataifa akakujia msaada, akasema sijaona kama hii. Mpendwa, kuonekane kitu ambacho hakijaonekana. I prophesy to you today ya kwamba kuonekane kitu ambacho hakijawahi onekana katikati ya watu wengine. Ninatabiria maisha yako leo ya kwamba na kuonekane jambo jipya ambao halijawahi onekana na watu wengine. Ninatabiria hatua zako leo ya kwamba kuonekane jambo ambao limepita viwango vya watu, kuonekane imani ambayo imepita imani za kawaida. Haleluya!
Amen.
Ya kwamba mambo haya yakaweza kubadilishwa kwa utukufu wa Mungu, ya kwamba mambo haya yakabadilishwa kwa neema ya Bwana, ya kwamba mambo haya yakabadilishwa kwa ajili ya uzima wa milele. It is not about me, it is about the kingdom, it is about our God. Ya kwamba ingawaje kuna watenda kazi wengi, kuna wachungaji wengi, kuna watumishi wengi katika area hii, katika mji wa Nairobi, katika taifa la Kenya, let there be seen something unique in my life, something unique in this ministry, something unique in your church. Ah, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I don't know whether you are ready for that new thing. Sijui kama uko tayari kwa kitu hicho kipya, ya kwamba watu hao wakashangazwa na Elisha, ya kwamba amewapeleka katika ikulu na akakataa wakiangamizwa, akasema waachiliwe waende nyumbani. How does it happen? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama ni wewe ukipatana na yule mtu anakutesaka, huwezi kumwachilia hivyo. Uta make sure ametambua alikuwa mikononi mwako. Kwani iko nini? Uta make sure umemgusagusa, umwambie wewe, ndio akitoka hapo akikuona akuogope. Ningependa nikwambie, it is not about that. It is about the working of the kingdom of God. It is about working of the authority of God. Tusimame.